Aya, sasa leo tunakuja na hii hapa. Unajua ya kwamba Adobe Photoshop mara nyingi inafanya kazi katika PC, katika laptop, katika kompyuta za aina nyingi, lakini pia kuna wengi wanaotamani kuitumia Adobe Photoshop katika simu na inawa disappoint kidogo kuona ya kwamba Adobe inayopatikana kwenye Google Play Store ni Adobe ambayo inatumika labda kuedit tu picha kidogo na haina features mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye ile Adobe ambayo unaweza kuitumia kwenye PC. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukusogezea Adobe Photoshop inayoweza kufanya kazi katika simu ikiwa sambamba kabisa na vitu vyote ambavyo unaweza ukavipata kwenye Adobe ambayo iko katika PC yako ama kompyuta yako. Na hii itakurahisishia zaidi kufanya kazi za either ku edit photograph, ku create designs mbalimbali, iwe kalenda, logo, cards, typing na vitu vingine vingine tu kawaida. Lakini sasa kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukizingatia ni kwamba lazima uwe na simu ambayo kwenye RAM iko vizuri na kwenye storage pia iko vizuri na kwenye Android iwe ni vizuri pia. Kama unavyoweza kuona, tukiingia kwenye Google Play Store, tuki search program, tukitafuta maybe tunatafuta sasa hapa Adobe Photoshop. Adobe Photoshop. Unaona unayokutana nayo ni hii hapa, Adobe Express Photo Editor. Hii ndio utakayokutana nayo, na hii ujue kabisa kuitumia kwa asilimia kubwa ndo kama unavyoona, yaani ipo kwa ajili ya picha tu, ile kwamba una edit tu picha, unaiongezea filter, sijui unafanya nini na nini, basi hivyo tu unakuwa umemaliza, na haina mambo mbalimbali ambayo unaweza ukayapata kwenye Adobe Photoshop ya kwenye PC. Sasa ili uyapate haya, basi lazima uzingatie au uhakikishe kwamba una Adobe Photoshop lakini inayoweza kufanya kazi kama ya kwenye PC, na hiyo inaitwa Photopea. Nadhani kuna baadhi wanaweza kawa wanatambua au wamewahi kuitumia hii Photopea, lakini ikawa iliwashinda maybe kwenye kuifanyia kazi. Sasa nataka nikuoneshe mfano kidogo tu. Hii Photopea ili uipate, hii hapa. Ili uipate unaweza kwenda kwenye Google Chrome ama kwenye browser yoyote ukaandika tu Photopea application download, utaipata kabisa. Ndio hii hapa kama unavyoiona. Si unaona jinsi ilivyo, features zote ambazo unazipata kwenye Adobe Photoshop ambayo huwa tunaitumia kwenye PC zinapatikana hapa. Na hapa juu kabisa kwenye menus utaona kuna file menu, kuna edit, image, layer na vitu vingine. Na huku kulia utakutana na layers, utakutana na mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye Adobe Photoshop ile ya kawaida. Kila kitu kinapatikana hapa, kila kitu unakipata hapa. Na nataka nikupe tu mfano mdogo wa kutumia ili uelewe tunaitumia namna gani hii Adobe Photoshop ambayo tunaitumia kwenye hii application ya nini, Photopea. Hapa kwenye Photopea unaweza ukatengeneza hata zile tunasema nini, tunasema logo mbalimbali ambazo wewe unaweza ukabuni either kutokana na biashara unayoifanya au brand yako mbalimbali, brand mbalimbali unaweza ukatengeneza logo na vitu vingine kama hizo. Unaweza ukatengeneza pia logo ambazo ni mock-up kama tunavyotakiwa kuwa nazo siku zote. Siku hizi tunatengeneza zaidi 3D mockups. Sasa kama unataka kwa mfano kutengeneza hiyo logo yako iwe katika huo mtindo, inawezekana umeshaibuni kwenye application mbalimbali, lakini sasa unataka uiweke katika mtindo wa mockup 3D. Alafu sasa Hiyo mockup 3D peke yake unaweza ukaja kuipata vizuri huku kwenye Adobe Photoshop, yani kwa maana ya Photopea. Na Photopea kwa mara ya kwanza kabisa ukiifungua ile dashboard yake ni kama ambavyo unaona hapa. Sawa, utaona kuna new project. Hapa kwenye new project unaweza ndo ukabuni wewe page ambayo unataka iwe na vipimo gani, iwe na pixels ngapi kwenye height na kwenye upana vile vile. Alafu utakutana hapa na open from computer. Kama kuna kitu kipo kwenye computer unataka kuki redesign utakipata hapo kwenye open from computer. Then kwenye template hapa ndo utapata mifano ya vitu ambavyo wewe unataka vifananie na vile. Kwa mfano sasa sisi tunataka kutengeneza hiyo 3D mockup logo, basi tutaingia kwenye labda tuseme templates. Once ukishagusa hiyo templates utakutana na templates mbalimbali nyingi tu. Sasa zile za mockups ziko juu kabisa pale na ndio nyingi kuliko zote. Kuna hizi mobile web, kuna prints, products, social media, YouTube, Instagram, Facebook, memes, science, animation na vitu vingi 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 sana kutokana na wewe unavyohitaji. Kwa hiyo kitu chochote unachotaka kukitengeneza kifananie na hicho, basi unachagua kutoka pale. Kwa mfano sisi tupo kwenye mockups hapa juu, basi tunaangalia mockups ili tutengeneze 3D logo yetu. Hizi sasa ndio mockups zenyewe. Kwa mfano tunataka kutumia labda essay, tunataka kutumia nini? Kuna hii hapa, hii ya kwanza, ya pili, labda ya tatu iliyoandikwa real estate. Hii hapa. Hii ndio tunataka tuifananie sisi. Ukishaigusa ukiifungua itakuja hapa, kunakuwa kuna link mbili. Kuna link ya kwanza ipo hapa katikati juu, alafu kuna link ya pili iko mwishoni kabisa imeandikwa photopea.com #T62YNP small dc5. Hapa utaigusa hii link ya mwisho kabisa hapa. Itakuwa ina open, ina load taratibu, na ndio maana nilikwambia RAM ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikakusaidia. Kwa simu nyingine hapo wewe unakuwa umeishia, lakini simu yako kama ina RAM kidogo kazuri, basi utaona imeshakuja. Real estate hii hapa. Sasa hapa tunatakiwa tuiondoe real estate, tuweke logo yetu. Sasa logo yetu ikae hapa, na hii logo tutaifanyaje fanyaje mpaka ikae katika muundo kama wa, yani ikae kwenye wall ya real estate. Hii real estate ni logo ya watu, hatutaki tufanane nayo, tunataka ya kwetu ndio ikae kwenye aka kakaratasi kalikokaa hapa kama ka nini, aka ka background iwe kama imeandikwa kwa kuchimbwa chimbwa. Nadhani umeelewa hapo, ndo maana ya kufanya hivi. Kitu cha kwanza kabla ya yote, utaenda kwenye layer menu pale juu kwenye layer menu. Ukifika kwenye layer menu utachagua smart object. Smart object hapa utachagua open or edit contents. Open or edit contents in brackets hapo. Ukishachagua utaona imetulia namna hii hapa, ime remove ile background. Haya, hatua inayofuata unaenda kwenye file menu. Hapa una open and place. Open and place, unatafuta logo yako ulioitengeneza wewe huko kwenye mafaili yako, unakuja ikae hapa ambako sisi tupo files. Unaenda kwenye files, maybe unaenda kwenye recent files or whatever, utajua wewe. Ngoja mimi nitafute ya kwangu, ya kwangu iko sehemu gani. Kwa hiyo na wewe utaangalia ya kwako ilikaa sehemu gani, basi ndipo utakapoenda kuitafuta. Lakini zingatia hiyo logo lazima wewe umeitengeneza iwe katika format ya PNG, ndio ambayo inaweza ikafanya kazi hapo. PNG, not JPG, not JPGE. Haiwezi ikawa kwenye format yoyote zaidi ya PNG, ndio inaweza ikafanya kazi hapo. Sawa. Okay, hii hapa kwangu naona labda hii nitumie hii Flyerwiz hii hapa nilitengeneza kwa Flyerwiz, ni PNG kama unavyoona mwishoni hapa iko katika PNG. Okay, imekuja hapo.
Hapo utairesize, utaikuza kadri unavyoitaka wewe. Umeona, kwa watumiaji wa Adobe Photoshop hapa ndio unatakiwa sasa, nadhani nyinyi ndio mtanielewa kwamba nataka kufanya kitu gani. Okay, sorry, kuna kakitu kamejitokeza hapa, lakini sio shida. Tutaendelea tu kuikuza na kuiweka vizuri kama vile ambavyo inatakiwa kuwa na nini na nini na nini. Wewe utaangalia size yako ni ipi ambayo unaitaka. Sawa, mimi ya kwangu ni hii hapa, Lee Soap, usafi labda ni afya, ndio kalogo kangu aka ambako nataka kakae kama hapa. Haya, ukitoka hapo manake sasa unaenda kwenye nini? Kwenye layers. Layers nadhani ni imekaa katika muundo wa icons hapa juu upande wa kulia. Ukitoka kwenye hii tick hapo utashuka chini, utashuka ya kwanza, ya pili, ya tatu, layers. Nadhani kwa mtumiaji wa Adobe Photoshop utajua kabisa layers zinakopatikana ni hii imekaa kama blocks vipo kama vitatu hapa juu upande wa kulia. Hii dashboard ya upande wa kulia. Kwa hiyo uta click kwenye layers. Hapa tunatakiwa tuifute ile layer ya kwanza kabisa, hii hapa, ya hapa chini, ile ya real estate. Utaigusa alafu utabonyeza dustbin hapa chini, kwa maana una remove, then unarudi kwenye page yako, utakuta ile ya real estate imeondoka. Then hautakiwi kufanya kitu chochote, unaenda kwenye file menu, unachagua smart, save smart object, save smart object, save smart object. Utaona smart object updated. Yakishatokea hayo maandishi hapo juu, inaweza ikawahi au ikachelewa. Mimi kwangu imewahi kutokana tu na RAM. Yakishatokea maandishi ya smart object updated, basi hapa juu kwenye hizi mbili zetu hapa kuna layer 1 ambayo ndo hii tunayoitengeneza, lakini pia kuna hii ya kwanza hapa, tab ya kwanza yenye logo ile ya kwanza, ile mockup, logo mockup. Utaigusa logo mockup. This one, unaona kitu kimekaa pale, kimetaradad, kimetulia kabisa. Kwa hiyo kazi yako imeisha. Kinachofuatia hapa ni kwenda tu kwenye file menu, then utaenda kwenye ku export as maybe PNG au JPG, utajua wewe uiexport kama ni, lakini I recommend that utumie PNG. Ukishaigusa usishangae ikiwa imetulia, inabidi utulie na wewe uisikilizie. Then quality hapo utaipandisha iwe 100% kabisa kama unavyoiona hapo. Alafu baada ya hapo, si unaona jamani? Yeah. Ndio hii, yani inakaa katika, yani hii ndio 3D mockup hii hapa. Hii hapa. Imetulia kabisa, liko dude limekaa kimya kabisa pale. Nachagua save. Kwa hiyo hapo ita download. Ita download file lako inakuwa katika kompyuta au kwenye simu yako, ndio kama hii unayoiona hapa. Do you see this? This is how to use Photopea in creating 3D mockup logo kama ambavyo nimekuelekeza. Ukifuata maelekezo hayo utanielewa. Kwa hayo na mengine mengi, usiache kuendelea kufollow au kusubscribe channel ya Monitor Mtoro, kwa sababu nina mengi sana ambayo nimepanga kukugawia pia wewe ambaye haujui. Unayejua ubarikiwe, lakini usiyejua mimi ndo nadili na wewe hapa. Kwa hiyo kwa wakati mwingine utayapata haya, utayapata na mengine mengi, na kama una maswali unaweza ukadondosha hapo kwenye comment section, ukacomment kwamba ni kitu gani nifuate, mimi nitakuelekeza vizuri kabisa. Kwa leo niishie hapo. Maybe tutakutana wakati mwingine nikiwa na kitu kingine, au kama hiki kitakuwa hakijaeleweka basi nitakuwa nimekuja nacho kwa mapana zaidi. Leo ilikuwa ni kwenye kutengeneza logo kwa kutumia Adobe Photoshop, lakini sasa kwa watumiaji wa Android. Goodbye.